Hatimaye Waziri Angellah Kairuki atoa maagizo mazito kwa TANAPA. Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Angellah Kairuki ametoa maelekezo mazito kwa Shirika la Hifadhi la Taifa TANAPA na kulitaka libadilike ili liweze kuchangia ipasavyo kwenye uchumi wa taifa kupitia utalii na hifadhi rasilimali za faida ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Mheshimiwa Angellah Kairuki ametoa maelekezo hayo kwenye hafla ya uvalishaji cheo wa uapisho wa Kamishna wa Uhifadhi Musa Kuji katika makao makuu ya TANAPA jijini Arusha. Amesisitiza kuwa katika kipindi hichi TANAPA linatakiwa kuja na ubunifu wa hali ya juu katika kutangaza vivutio vya utalii na kubaini mazao mapya ya utalii ili sekta ya utalii iweze kufikia lengo la ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ya kuwa na wageni milioni 5 na kuliingizia taifa jumla dola za Kimarekani bilioni 6 ifikapo mwaka 2025. Ameongeza kusema kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa maono yake ya kufungua Tanzania dunia kupitia filamu za Royal Tour na kuwataka watumishi wa wizara yake kuchapa kazi ili kuenzi kwa vitendo maono hayo. Aidha, Mheshimiwa Angellah Kairuki amelitaka TANAPA kukuza na kuimarisha mahusiano na jamii zinazozunguka hifadhi na mbuga za taifa, pia mahusiano ya wadau mbalimbali wa hifadhi ya utalii ili kuweza kubadilishana mawazo na uzoefu katika kuhifadhi na kutangaza vivutio mbalimbali vya utalii duniani, pia uendeshaji wa shirika kwa ujumla. Pia Mheshimiwa Waziri Angellah Kairuki ameongeza kusema kuwa katika kufanya kazi watumishi wanatakiwa kuzingatia kushirikiana kufanya kazi kama timu moja, huku wakizingatia taratibu za serikali ili kuweza kupata matokeo tarajiwa kwa haraka. Taarifa kutoka huko jijini Arusha. Hatimaye Waziri wa Maliasili Utalii Mheshimiwa Angellah Kairuki ametoa maelekezo mazito kwa Shirika la Hifadhi la Taifa TANAPA na kulitaka libadilike ili liweze kuchangia ipasavyo kwenye uchumi wa taifa kupitia utalii na kuhifadhi rasilimali za faida ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Hatimaye mkutano wa 14 wa Bunge la 12 kuanza Januari 30 hadi Februari 16. Mkutano wa 14 wa Bunge la 12 umepangwa kufanyika kwa muda wa wiki tatu kuanzia tarehe 30 Januari hadi tarehe 16 Februari mwaka 2024. Taarifa ya kitengo cha mawasiliano na uhusiano wa ofisi ya Bunge umebainisha kuwa mkutano huo umeongezewa wiki moja kutokana na uzito wa majukumu yaliyopangwa ikiwemo uzito wa miswada itakayoshughulikiwa. Miswada ambayo imepangwa kujadiliwa katika mkutano huu ni mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2023, mswada wa sheria ya tume ya uchaguzi wa mwaka 2023, miswada mingine ya sheria ya marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa wa mwaka 2023, mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 5 wa mwaka 2023. Vile vile katika mkutano huu wa bunge wa kamati ya kudumu za bunge zimewasilisha taarifa za shughuli zilizoelekezwa na kamati ya mwaka 2023. Aidha, wastani wa maswali 250 ya kawaida na maswali 24 ya papo kwa papo kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu yanatarajiwa kuulizwa na wabunge. Ni taarifa kutoka huko jijini Dodoma. Hatimaye mkutano wa 14 wa bunge la 12 umepangwa kufanyika kwa muda wa wiki tatu kuanzia tarehe 30 Januari hadi tarehe 16 Februari mwaka 2024. Hatimaye Jacob Zuma asimamishwa kama mwanachama wa ANC. Rais wa zamani wa Afrika ya Kusini Jacob Zuma amesimamishwa kama mwanachama wa chama tawala nchini humo cha African National Congress ANC. Uamuzi umechukuliwa na bodi kuu ya uongozi wa ANC, kamati kuu ya kitaifa, kufuatia tangazo la bwana Jacob Zuma mwezi uliopita kwamba atafanya kampeni kwa chama kipya cha MK katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika hapo baadaye. Rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma alisema atasalia kuwa mwanachama wa ANC, lakini utakuwa usaliti kufanya kampeni kwa ANC ya rais wa sasa Cyril Ramaphosa. Bwana Jacob Zuma alihutubia mikutano kadhaa ya chama kipya ambayo ina maana ya mkuki wa taifa na ni jina sawa na tawi la zamani la ANC. Pia kutumia kifupisho cha MK hapo awali ANC iliapa kuchukua hatua za kisheria kuzuia chama kipya kutumia jina hilo. Bwana Jacob Zuma alijiuzulu kama kiongozi wa ANC baada ya kumaliza kwa mihula yake miwili mwaka 2018.
Mgombea aliyempendekeza alipoteza kinyang'anyiro cha uongozi wa chama hicho na kushindwa na rais wa sasa Cyril Ramaphosa. Bwana Jacob Zuma kisha alilazimika kujiuzulu kama rais wa Afrika ya Kusini takriban miezi miwili baadaye kufuatia shinikizo kubwa kutoka ndani ya chama cha ANC. Bwana Jacob Zuma alifungwa mwaka 2021 kwa dharau ya mahakama baada ya kukataa kutoa ushahidi mbele ya jopo lililokuwa likimchunguza ufisadi wakati wa uongozi wake akiwa kama rais. Kwa sasa anakabiliwa na mashtaka tofauti ya ufisadi kuhusu mikataba ya silaha ambayo serikali inajadiliana. Alikuwa kiongozi mkuu wa ANC wakati huo, lakini si rais. Mara kwa mara amekanusha makosa yoyote akisema alikuwa waathirika wa uwindaji wa wachawi wa kisiasa. Ni taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini. Hatimaye rais wa zamani wa Afrika ya Kusini Jacob Zuma amesimamishwa kama mwanachama wa chama tawala nchini humo cha African National Congress ANC.